Maji yakimwagika hayazoleki, lady akisababisha lazima kieleweke. Ni vile vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, mnatufuata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Kama unavyoona bwana we, tuko mitaani, tunaenda kukuletea kile kipindi cha Salamu za Wiki. Tuko mitaani na utaenda kupata vitu vinono vinono. Kwanza tunaenda kuongea na wana wakituma salamu, afu wakienda kujibu swali fulani fulani hivi. Najua utaserebuka pamoja nami bwana we. Acha twende kwanza kama na hivyo. Jambo maza.
Jambo.
Unaitwa nani?
Regina.
Sauti kadogo changamka mamangu.
Naitwa Regina.
Maza anaitwa Regina, ndio hivyo. Sijui unatumika hapa mtaani au ndo unaishi tu hapa?
Ninaishi hapa.
Unaishi hapa. Kitu gani kikubwa ambacho unakifanya hapa wewe ndani ya maisha yako hauwezi ukasahau?
Ninachuuza unga.
Unachuruza unga. Uko na souvenir gani? Yaani kumbukumbu gani uko nayo ndani ya maisha yako?
Anamaliza hivyo hivyo.
Anamaliza hivyo hivyo. Lakini kabla tujachana, tuma salamu kwa mtu fulani. Mama, tuma salamu yako.
Nitume kwa na hapana.
Kakataa kutuma salamu, bado tunaendelea bwana we. Bado kabisa tuko vingi sana hivyo. Hatuwezi kuangusha, si unajua. Tunaendelea na utapata vingi sana. Bana we. Tuko kabisa mtaani kwanza hivi kama unavyoona watu wakiuzauza vitu, sijui huku pana maunga, huku pana vitu fulani. Najua kabisa utaendelea kujua hapa tuko katika mtaa wa Kasenga, tukiwa Mwaveni Mendo kama na hivyo, na najua kabisa unaendelea kusherehekea ni AC Company TV, chaguo la wengi, tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Hapa kuna mjanja mmoja, acha tusikie atakachokisema. Jambo.
Jambo, habari yako?
Fresh sana. Unaitwa nani?
Yaani kwanza maajabu haya. Anaitwa Abubakar Desayo.
Abubakar kaka kijanja sana, tumsikie bana. Tuambie hivi kitu gani unakifanya ndani ya maisha yako?
Kitu gani nachokifanya? Mimi nafanya mambo mengi. Ila sijui kitu gani nachokipenda katika maisha yangu.
Hiyo inaitwaga, unajua hiyo inaitwaga nini? Hiyo inaitwaga kutokufahamu unachokifanya ndani ya maisha. Lakini sikuja hapo juu ya hicho. Sikuja hapa juu ya hicho. Na hivyo kama unavyoenda, tuambie tu kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakisema juu ya mtaa huu.
Kiukweli kitu kikubwa ninachokisema naweza kukisema katika huu mtaa wetu. Kwanza huu mtaa wetu ni mtaa mzuri, alafu ni mtaa wa maendeleo. Kama jinsi unavyoona watu, kila mtu anajishughulisha na kazi zake. Hata mimi na kazi yangu hapa najishughulisha kiujanja, kama gisi naitwa mjanja. Gisi niko mjanja ndio najishughulisha kiujanja. Lakini mtaa wetu bwana ni mtaa wa maendeleo, hata kama ndio hivyo majanga ya mafuriko sijui nini, mambo mengi yanapitikana, lakini tunavumilia.
Bana we, mtaa wa maendeleo huku ukienda kugeuza rai kuwa soko. Lakini sikuja hapo juu ya hayo. Sema bana we, salamu gani unatuma kwa wana?
Salamu ila tunawaambia watu wanaosikiliza ama wanao watanisikiliza. Nawaambia kitu kimoja tu, kama sio tunapambana, alafu tunajitegemea kiveto vyetu. Kama gisi tuko DRC hapa tunapambana tu kimacho.
Jamaa kaanza kuniboa. Mimi namwambia tume salamu kwa watu, sijui ndio kaanza kutuma ujumbe. Naambie bana, ona watu huko nje.
Unajua mimi sina ndugu, niko nao, lakini sijui kama nimsalimie nani kwa ajili niko kivyangu. Yaani niko nao tu, yani wanajaa kibao, lakini sijui nimsalimie nani, sioni hata mtu nao siku leo.
Hiyo inaitwaga umaskini jeuri. Tuachane naye. Asante bana we. Tunaenda kukutana na wengine wajanja kibao sana tu. Bado tuko katika kata la Kasenga mjini Uvira, tunaendelea kupambana kama na hivyo. Tunaendelea tutaenda kuongea na wana wengi sana. Kama unavyoona, usikasirike sana na mitambo gisi yanavyoenda. Bado kabisa tuko mitaani na ndio maana hivyo vurugu vurugu kadogo kadogo, na ni kawaida tu ya mtaani. Acha kama tutaenda kukutana na mwingine mwana, hakuna kuangusha, ni AC Company TV, chaguo la wengi. Jamaa kama yuko busy hivi. Mambo vipi mwana?
Poa poa. Vipi?
Mbona nishobokea wewe, unanijua?
Wewe mimi natoka kukuona sasa hivi kwenye simu yangu hii. Nataka kukuona kwenye YouTube kwenye kipindi cha Mtaa kwa Mtaa ya AC Company TV.
Kwani uko umelike?
Nimelike, ingekuwa hata una like mara tatu kama nimelike mara tatu. Mtoto mzuri kama wewe nikose kulike? Wallahi na hapa mbele ya mtume nielekee kibra, wewe mtoto nimeshakufa. Eh? Wallahi nimekupenda mimi. Wallahi.
Jamani mimi nadhani uko tayari nishapendwa.
Aya, twende lakini umesubscribe hapo.
Tayari mimi nimesubscribe.
Aya, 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 twende pole pole.
Kaka kamera ni ndendela wa.
Kama hivi jamaa shanipenda nitongoze basi.
Kutongoza. Mimi nikutongoze? Nikutongoze mimi? Oh mwana, ndio hivyo mimi nakutongoza. Nakutongoza.
Sasa nitongoze mimi sitongoze kivo.
Nakutongoza. Nakutongoza yani mimi.
Kwani hivyo ndo wakakufundishaga sasa style ya kutongoza?
Au mwana wetu ave ine vino bwana, mimi huyu Naona niona.
Huku unaanza kuchanganyikiwa lugha, sijui kaingia huku katoka huku, wala hata sielewi kinachoongeleka.
Sawa sawa sawa, mimi awe mimi kusema ukweli, mimi wallahi kusema ukweli nitakuoa.
Jamaa kaataata sana, sijui ndo atanioa, sijui ndo atanibeba wapi.
Nitakuoa kweli. Surprise.
Huku
Surprise. Wallahi na surprise.
jamani, wengine wanapewa maua, ndo huku mimi nishapewa ndazi makubwa. Leo nina kazi.
Wallahi mimi wallahi hivi kweli.
Na basi nitongoze.
Awe wallahi mimi nimeshakufa mimi. Na nimetoka kukuona kwenye kipindi cha AC Company TV mtaa kwa mtaa. Nikasema Allah Akbar, mtoto mzuri kama huyu ave chama longo. Nipe mtoto huyu. Sasa leo niko katika pita zangu pilika zangu kununua ndazi, maisha yaende vizuri. Unanikujia live. Wallahi mimi wewe sikuache. Wewe wenye kamera nenda na kamera yako, mimi nabaki na mtoto hapa. Hapa mtoto haondoki tena. Mwana wetu unaenda awe basi nakonda. Wallahi nimeoa. Wallahi mimi nimeoa.
Jamani, AC niacheni, naenda huku ndo nishaenda.
Basi tuna
Wajanja wangu, tukutane next week.